Nyumbani kwako ulishawahi kuanza kununua vya bei ya chini yake kwa ajili ya sofa za mchungaji kule?
Kama hapo si unasema ni mimi. Unasema tu mimi nilipeleka vitambaa. Kazi ya katibu sio tu matangazo. Yaani katibu shemasi yuko chini. Kwa yaani ukisikia wapekepeke wa kanisa ni makatibu. Ndio basi siku moja akakwambia niliwapitishia sensa majina yenu huko nijue mlivyo. Yaani hapo ni kaina ka upekepeke kale ka hatua ka kwanza. Nataka nijue naongoza watu wa namna gani. Kwa hiyo yeye kuchungulia nyumbani mwa mchungaji au kwenye wallet ya pastor kuna nini? Ni haki yake. Halo. Yaani mchungaji anatembea mtaani ana stress za kuombea watu, stress ya maisha, stress ya watoto. Si mnampunguzia safari ya kwenda mbinguni wewe baba? Atafika mbinguni jioni. Hey, sasa anawaza watoto, maisha, sijui washirika. Kuna mzee Kasale kashapiga simu pale, kuna mshirika 1 2 3 anatakiwa tukae kikao tumjadili, na lenyewe lipo kichwani. Alafu na mfukoni akiangalia ni vitambulisho vya NIDA na kitambulisho cha mchungaji cha kwamba ni mchungaji wa nini? Wa mission. Ndio vimejaa kwenye wallet. Hela hamna. Akaunti inasoma zile senti za mwisho, senti 30 akaunti yake. Alafu kwa sababu ni mchungaji, kuna wakati anapokea zaka kwa M-Pesa. Wao wale nipige tafu wameshamsogeza sogeza kwenye nipige tafu kubwa. Kwa kashapiga nipige tafu, imefika mwisho, songesha, imefika mwisho, alafu analea roho hizi. Ashe, yani songesha iko mwisho, nipige tafu iko mwisho, alafu analea watu walioamini, wamemwamini Yesu, wanaiamini imani yao na wanaamini wanaenda mbinguni. Vaa kiatu chake, ungeweza? Oh? Mama, wewe si mama wa mama. Siku tu hamna kikao cha kutegemeza, mmeamua tu kama wamama. Lini mmekwenda? Yuko wapi wa mama? Mbona unaelekeza kule? Yuko wapi? Nyosha mkono nikuone kiongozi wa mama. Yaani mpaka yeye mwenyewe hajui kama ni kiongozi wa mama. Maana mnasumbua. Lini? Ili acha ile ratiba ya kutegemeza ile. Ehe. Tunafundisha. Amina. Lini uliwahi kwenda kwa mchungaji ukasema kuna 1 2 3 4 5? Hamna. Afu kaileta kwa wamama wenzio. Mama tutete kidogo. Tutete. Ndio mnaanza kuteta sasa. Jamani nimeenda kwa mchungaji pale. Jamani yule ni baba yetu. Usiongee yote uliyoyakuta. Kuna 1 2 3. Oh, tuweke mchango wa 500 500 mwisho siku fulani. Lini? Mara ngapi? Ni sio kwenye kutegemeza. Yaani toka kwenye kutegemeza. Kawaida. Nani alienda kwa mchungaji? Wangapi wanaenda kwa mchungaji? Usiseme wenye mioyo, nani ana figo? Wote tuna mioyo. Wajibu gani hapa? Nauliza swali, wangapi wanaenda kwa mchungaji? Nyosha mkono. Aya, tutoke kwenye kunyosha tusimame, tunaenda kwa mchungaji. Tulia, tunafundisha. Wewe kama unaenda si unaenda, uendi si uendi. Nyosha, simama. Simama, unaenda kwa mchungaji. Sina mama mchungaji, bahati nzuri yupo hapa. Si yupo. Kaona mweke mafuta kidogo kwa sababu leo neno ni zito. Kaona mweke mafuta kidogo. Itapiga tu. Injili itapigwa tu. Mashemasi mupo, wazee wa kanisa tupo. Tunaiona hali ya kanisa tulilonalo, tunalolipeleka mbinguni. Wanaloamini kwamba wokovu uko FPCT safi. Tuna Yesu FPCT safi.
Kuna mchungaji sasa wa FPCT Maji Moto. Hawa mbona mmekaa? Simama. Simama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ndio wanaendaga kwa hiari yao kuijua hali ya maisha ya mchungaji. Kaeni mama, Mungu awabariki mama wako. Alafu wewe unafikiri ulipojifungua salama, unafikiri ni akili yako kwamba yule baba hakuomba. Unafikiri ulinzi wanaopata watoto wako kule shuleni, unafikiri ni wewe unajua kulea, ukajua sio baba yule anayeomba. Alafu unahisi mafanikio ulionayo katika kazi unayoifanya, unahisi ni kwa ufahamu wako, sio kwa maombi ya mchungaji. Mchungaji anapoomba anapita operation ya kila Mkristo aliyeko kanisani, mpaka yule anayekuwa chini, operation inapita, operation inapita, ndipo unakutana na wewe na baraka.
Amen. Amina.
Kwa lazima utafute kujua kugusa moyo wa baba ambaye baba yako ni yule wa kiroho. Wewe Mungu unamjua, wewe Mungu unayemwona.
Amina.
Unayemwona ni yule Paulo wa zamani. Kwa hiyo yeye amebeba sura ya uungu. Ina maana unapokuja kumwomba Mungu kwa njia ya imani, unamwamini mchungaji, unaliamini kanisa lako, unamwamini na Yesu, mambo yanakuwa
Safi. Amen.
Baba tupo. Baba tupo. Nipige nisipige wa baba? Hey. Mara ngapi mmewahi kufanya umoja wa baba? Jamani yule mwanaume mwenzetu. Sawa. Kwa hiyo oya wasee tunaanzisha kamchango hapa. Na shilingi ngapi? Tunatafuta nini? Tunatafuta kiatu ama wasee tunajua changamoto za kwenye familia kule. Si wanaume. Sisi wanaume, sisi ndio wazee wa kukata keshi. Kwa lazima mzee tuangalie angalau wallet yake na inapumua pumua. Wangapi tumefanya? Kama umefanya unasema tu. Mbona wamama wamefunguka wale? Wangapi, mara ngapi tumewaza? Kama tunapowaza kwenye familia zetu, tunajua kabisa kwamba maisha ya watoto wangu, baba nikiwa mtu wa hovyo, watoto wangu tayari ni wa hovyo. Mara ngapi tumefanya kwa ajili ya kugusa moyo wa mchungaji wa baba? Tunaijaza wale, tunamshukisha wale ya mchungaji. Mara ngapi? Au ndio tunasubiri akija mchungaji au mhubiri akachemka hapa, ndio tunapeleka zile za kuonyesha tunampenda mchungaji au tunafanyia huku. Au ukifika kwenye sadaka pale umebeba 200 yako, umeshanifanya una heshima, ndio unafika unanyenyekea kwenye kutoa. Unasema ni kama una heshima na adabu, kumbe ni 200 usilie kaka. Wa baba, mara ngapi tumefanya? Tunakwenda kuanza mwaka mpya wa kutafuta baraka za maisha yetu. Ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026, ili tutafute baraka, tuteke baraka kwa kugusa moyo wa baba mchungaji, lakini kwa kugusa moyo wa ibada na kanisa. Kwa maana kama tunaweza kujenga ukuta uliodondoka ndani ya siku chache, maana yake tuna uwezo wa kumfanya mchungaji akakaa kwenye ramani. Sikiliza nikwambie, yapo matatizo unaweza ukayaona kwenye maisha yako kawaida ya kila siku yanayoendelea, ama changamoto zinazoendelea katika uongozi wa kanisa, ni kwa sababu kuna muda sadaka zenu haziongei. Sadaka zenu haziongei, hazimwambii Mungu afanye kitu kwenye madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukatoa sadaka, wewe unafikiri unatoa kawaida, umemtwisha mzigo yule baba ili anapoomba Mungu aanze kushughulika kwanza na maisha yake, amweke kwenye ramani, wazee wa kanisa kwenye ramani, mashemasi kwenye ramani, Wakristo kwenye ramani, kwa sababu ya sadaka zenu zitamlazimisha kila muda awepo kwenye nyumba ya Mungu kuomba sana. Akuombee wewe, aniombee mimi, ajiombee na yeye. Kwa hiyo kuna vitu lazima vitaondoka kwa sababu mambo yako shwari. Unanipenda usinipende, jioni naondoka narudi Nyonga.
Amen.
Mafuta yamegoma kuja. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Kung'ang'ania. Andika kung'ang'ania na kuomba. Toka sawa.
Wewe unamcha Bwana sawa, wewe unaimba sawa, unasali ni FPCT sawa, wewe umeng'ang'ania, umeng'ang'ania. Kung'ang'ania ni kushika kwa nguvu zote, kwamba iwe jua iwe mvua, katika hali zote hapa sitoki. Kwenye ibada za Jumatano siachi, ibada za Ijumaa siachi. Mimi nang'ang'ania taratibu, kanuni, sheria ili nibarikiwe. Ukipata mafanikio unaanza, Mungu, mbona unajua majanga nilionayo hapa. Hii 50,000 hii shule hii ngapi? Nakutolea fungu la 10 next, unarusha fungu la 10. Ila ukipata vingi ndio unatuletea. Biblia inasema lazima ung'ang'anie, yaani ujue mimi maisha yangu ni haya hapa, haya ndiyo maisha yangu halisi. Kwa hiyo yale mengine nilikuwa na pesa, lakini maisha yangu ya wokovu ni haya. Nitamwomba Mungu, nitamwabudu Mungu, nitaitunza kanisa la Mungu, nitamheshimu mchungaji wangu, nitawaheshimu wazee wa kanisa, nitaheshimu taratibu za kanisa na kila kitu kitafanyika. Katibu akitangaza nitasikiliza na nitang'ang'ania. Mara ngapi umeng'ang'ania? Boss, kwamba wafalme hapo. Sasa kibala, mbona wanaongea tu? Neno la Mungu limesemaje kwenye kung'ang'ania? Hebu nisomee hapo Wafalme wa Pili 1 mpaka 20. Usome kwa sauti ya Sheikh. Wafalme wa Pili, sawa, sura ya pili
Sura ya pili.
1 mpaka 20.
Ikawa hapo Bwana alipopenda,
Sogea hapa, sogea ubiri na mimi hapa, sogea. Ikawa
ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mtumishi. Rudia. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mahali niende. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuona na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Nyamazeni, najua. Ikaendelea, akamwambia
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha.
ndio sitakuacha.
Nao wakafika Yeriko. Basi wana manabii walikuwako Yeriko wakamwambia Elisha, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Ndio.
Akawajibu, naam, najua, nyamazeni.
Nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana ya tatu
Mara ngapi hiyo? Ya tatu. Akamwambia
kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha kamwe,
Ndio.
sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili.
Wote wawili chini.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakamwendea wakasema, wakamwendea wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hawa wawili wakasimama karibu na Yordani.
Ndio. Ndio.
Eliya akamwambia, Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hawa wawili wakavuka pakavu.
Ndio.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote.
Hapo ongeza sauti. Omba. Yes.
Hata ikawa, haleluya.
Ehe, hata ikawa
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elisha akamwambia Eliya, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
kuvuka. Ndio. Ehe.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Akasema ndio hivi juu.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na la haukuniona hulipati.
Akasema ndio. Ikawaje?
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuona ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu.
Ishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hey!
Sikiliza. Hizi ni habari za Eliya na Elisha. Eliya alikuwa nabii, Elisha alikuwa mfanyakazi. Eliya akawa anaondoka, anatwaliwa. Tumesoma pale Eliya hakufa, yeye alitwaliwa. Lakini tuko kwenye pointi ya kung'ang'ania, kanuni ya kung'ang'ania ili kupata baraka zako. Wakati wanatembea, Eliya akiwa anajua kabisa kwamba ipo siku na siku hiyo ni leo, lazima Bwana ananitwaa. Na Elisha kwa sababu alikuwa anatembea na bosi wake, lazima mambo ya bosi alikuwa anayajua. Hata watu wa kanisa sio kwamba hawajui kama mchungaji naye anatoa pesa ya hela ambayo ndiyo mpeleki, anajua. Halo, kama hivi vizuri, kama hivi vizuri.